Haya, okay. Mr. Speaker, ingawaje bunge, national bunge wameenda assessment. Wanaita assessment ama si ni the same tu, Speaker?
Assessment.
Ya, endelea, endelea, endelea.
Wameenda assessment kidogo, but hii bunge ya Jacaranda sisi huwa hatuenda assessment. Juu hatulipi mshahara. Kazi yetu ni kutetea tu Wakenya. Jana niliona Commander in Chief akiwa Citizen, NTV, Inooro, wapi, every station alikuwa. Ajua Commander in Chief alinishangaza na akanishtua na akanifurahisha. Nililala kama naota zile vitu alikuwa anaongea. Ni kama yani huyu Commander in Chief, hata kama mtoto amesoma tamu mzima na mtihani imekuja, unaona 1 plus 1 equals 2. Chief Commander anasema 1 plus 1 4. Mr. Speaker, mahali Kenya inaelekea na mahali Chief Commander anaelekeza Kenya si mahali pazuri, lazima tutaongea. Ile kitu ilinishtua na nikashikwa na butwaa, karibu nipasue TV. Kama si mtoto hiyo TV ingepasuka. Mtoto ndiye alisimama mbele akasema, "Baba, huwa nasomea hii TV katuni, tasoma aje?" Yaani Mr. Speaker, Chief Commander anaulizwa yule mtoto ambaye alipigwa bullet 8 wa miaka 12, unaweza ambia nini mama yake? Chief Commander anasema huyo mtoto ako hai.
Mbona
8 bullet, 12 years, ako hai.
hiyo nakufa hiyo.
8 bullet wa Kenya, 8 bullet. Kama nadanganya, basi zile klipu zote ziwekwe. 8 bullet. Chief Commander anasema huyo mtoto ako hai, ajui kama alikufa. Ile ya kunishangaza, Githurai wanamuuliza, anasema Githurai mtu mmoja ndiye alikufa, one person. Kwani huyu mtu mmoja sio mtu, ni ng'ombe? Hata kama ni mtu mmoja ni ng'ombe. Alafu Mr. Speaker anasema ati raia. Sasa huyo ni commander in chief. Raia alishika askari akanyang'anya bunduki akaanza kuua wenzake. Raia. Yaani sisi, mimi hata sijui bunduki inafinywa wapi ndio risasi itoke. Kumbe kuna huku nje raia wametrain kunyang'anya maaskari bunduki na kuua wengine. Basi kumaanisha maaskari wa Kenya ni lazy, hawajui kazi. Ukiwa askari kamili, kitu ya kwanza unaambiwanga unachunga bunduki. Ndio unaonanga askari hawezi weka chini bunduki aende kwa choo, akienda anaenda nayo kwa choo. Ndio unaona maaskari wengi wamelemaa mashingo, akitembea anatembea hivi kwa sababu ya hiyo uzito ya bunduki. And Mr. Speaker, ya kushangaza wale maaskari ambao wanatusumbua, ambao Ruto sahii anatumia ama Chief Commander anatumia kwa kusumbua raia. Ya kushangaza ati payslip ya huyo askari ikikuja inakuja na 3,000. Pesa yote Ruto amechukua, amemwachia ngiri 3. Ndio unaona askari hata hapa Jacaranda wakikuja kusanya ushuru kwa hizi biashara, tusiwalaumu, wamewekwa maisha mbaya. Askari kuanzia Monday mpaka Monday ni sukuma, ama akijaribu ni katakata, chapati mbili na supu, siku imeisha. So Mr. Speaker, Mr. Commander angekuwa anafanya hivyo na askari anakula, askari wa chini anakula 100,000, tungewaheshimu. Tuseme Amerika, Amerika hakuna mambo ya corruption, hakuna. Amerika maaskari wako kwa payroll ya kutosha. Hapa Kenya ukiwa na 1,000 na unapita roundabout ambayo ustahili kupita na unaona wale matrafiki wamesimama, chukua 1,000 weka kwa dirisha, anapitanga kama amechomoa, we enda. Anachomoanga, we enda, uko sawa, unajua driving. Lakini Amerika ukijaribu hiyo gari la kwanza, driving license yako inachukuliwa, gari yako inachukuliwa, unaenda kushtakiwa, Unafungwa huko, hakunanga tafadhali. Lakini hapa Kenya watu wanakaa hivyo. Tanzania askari akikuja anaomba, ninaomba nikushike. Yaani askari anakuomba wewe raia, naomba nikushike ndugu yangu. Lakini hapa Kenya askari akikukuta kwa barabara ametumwa, atakutia makucha ukienda, na askari mwenyewe ana payroll ya mshahara. Hata wewe saa zingine unakaa maisha unamshinda. Mimi kama Nuru Okanga, kuna maaskari wengi mimi nashinda maisha wengi sana. Niko na nyumba nyumbani, niko na kitanda kubwa, niko na mattress kubwa, niko na ng'ombe zangu nyumbani, niko na kuku. Maaskari wengi hawana vitanda, hana nyumba, hana chochote nyumbani.
Hawana chochote.
Yeye ni yeye na bunduki. Ati wewe unasemangu huko kwa kazi ya serikali, usiku umeng'ang'ana kuchukua ushuru 50-50. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya, kama kuna kitu siwezi tamani kwa familia yetu ni mambo ya askari. Hiyo nikisikia ndugu yangu anaotea ama mtoto wangu anasema siku moja nitakuwa askari, sisomeshi huyu mtoto, siwezi msomesha juu hakuna mshahara. Niambie, unataka kusomea udaktari, unataka kusomea law, lawyer. Mimi vision yangu wakati nilikuwa nasema nasoma, nilikuwa nasema nataka kusomea law, nikuwe lawyer, na ningesoma hii Kenya mahali iko saa hii, ningekuwa lawyer, ningekuwa nimenyorosha kila kitu iko sawa. Baadhi ya deep state mimi sijasoma na bado nang'ang'ana. Nikimaliza form 4 naenda kusomea law. Mr. Speaker, maono yangu lazima nitimize, and that is my focus. Focus yangu nikimaliza form 4 nijaribu nisomee law, ili mimi nikisomea law ni kufunga makateli na wezi. Hiyo ndio kazi yangu, hakuna kudefend wezi. Wakina Danstan Omari, ile kitu sasa wangekuwa wanafanya ni kuweka sheria vipengele ya kufunga wezi, si kizungu kubwa, ni kuweka vipengele ya kufunga wezi ndani ya jela. So Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Commander wa hii nchi jana alirudia akasema ya kwamba wale walichoma bunge si vijana wetu, ni materrorism,
Ni watoto.
ni majangili. Mr. Speaker, unajua mimi niko na swali nauliza Mr. President ya kwamba hawa materrorism ama hawa majambazi
Tourism.
walichoma Nairobi, wakaenda wakachoma Mombasa, wakaenda wakachoma Eldoret kwako, wakachoma Kiambu. Kwani siku moja walitembea namna gani? Na ukishajua ni majangili, kwa nini unaruhusu wanakaa kwa nchi? Why? Why? Kwa nini unaruhusu? So Mr. President, wale watu ambao walikula parliament lunch si majambazi, ni vijana wetu, ni wale vijana ulitumia kupiga kura, wale vijana ulitumia.
Nuru, endelea, unashangaa.
Najua wasichana wananishtua bwana.
Endelea, endelea, endelea. Wanakutamani.
Endelea, hao ni wasichana wetu.
Hey.
Hawana bunge.
Ni kung'ara wameng'ara.
So okay, wacha nimalizie nikisema ya kwamba nchi yetu, naambia Mr. Chief Commander wa hii Kenya ya kwamba hii nchi ni kubwa kuliko wewe na hii nchi ni kubwa kuliko mimi. Turudi chini, uongeleshe vijana, na hawa vijana hawana kiongozi wao. Nasikia ukisema ya kwamba unatafuta kiongozi wa hawa vijana. Hawa vijana mimi nawashauri kulingana venye mimi najua.